Haleluya.
Amina.
Nimekuita kwa ajili ya kanisa langu. Ukisogea hapo mbele, ukisogea angalia pale chini. Mstari wa 8 anasema hivi, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitakukemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitafanya nini? Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Sitakukemea.
Maana yake unapokuwa mcha Mungu, tunamcha Mungu kwa usahihi, Mungu hatatukemea. Tunapoenda kwa dhabihu, Mungu atazitakabali, atazikubali, anatukubali sisi pamoja na dhabihu tunazomtolea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa nini anasema ziko mbele zangu daima?
Amen.
Lakini tukisema kwamba tuanze kutoa kwa sababu ya mazoea tuliyokuwa nayo katika maisha yetu, ni ngumu sana kuweza zile, yaani zitabaki kuwa pending kule, lakini tukiwa hatuna mahusiano yaliyo mazuri na Mungu, tutabaki kusikia kwamba anabariki. Wakati mwingine utasikia tu mtu akianza kushuhudia Mungu amenibariki, nilimfanyia hivi naye akanifanyia, utaanza kumchukia hata anayeshuhudia kwamba ina maana huyo Mungu anamfanyia yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kuwachukia tu watu kwamba ina maana ni yeye tu, ni yeye tu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu. Kuna process za kumcha Mungu. Anasema nikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naja kwako nabisha, mwenye kunifungulia nitaingia kwake, naye nitakaa na kwake nitakula.
Hodi. Nitaingia naenda naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake gharama si kubwa anazotaka Mungu katika maisha yetu, anataka tumfungulie mlango. Yuko tayari kukaa na sisi, yuko tayari kushirikiana na sisi, yuko tayari kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tena Mungu hana upendeleo.
Amen.
Yeyote katika taifa lolote ambaye anamcha Bwana, siku zote anamkubali, siku zote anapokea dhabihu zake, anapokea sadaka zake, anasikia sala zake, anasikiliza dua zake, anasikiliza chochote alicho na uhitaji nacho katika maisha. Anasema hata kabla hujaomba tayari nimekwisha kufanya nini? Nitatambua mawazo yenu na hitaji. Haleluya. Hebu naomba tufungue Matendo ya Mitume 10.
Amen.
Matendo ya Mitume 10 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Wa kwanza hadi wa 5.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, akimwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuona hasa hapo faida za uchaji ni nini, na unaweza kuona namna gani maombi yenye kibali mbele za Mungu yanavyokubaliwa, Mungu anavyosikia, anavyojibu kwa usahihi. Kornelio tumekuwa tukimsoma sana mara nyingi, lakini ukifuatilia huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa ni taifa jingine lenye utamaduni tofauti. Ni taifa ambalo alikaa kwake habari za Mungu ilikuwa ni historia, lakini yeye alijua kwamba yuko Mungu wa Israeli, yuko Mungu anajibu. Amemuomba kwa miaka mingi sana. Sasa uweze kuona Mungu alivyokuwa wa ajabu. Baada ya huyu bwana kumcha muda mrefu, akataka sasa kumwashua, kumhakikishia kwamba Bwana, mimi maombi yako nimeyasikia, sadaka zako nimezisikia na nimezikubali, ziko mbele siku zangu. Kuna jambo moja tu nataka nikuongezee, nyama iliyopungua ndani ya nyumba yako. Alichokifanya yeye, mwisho wa siku akamtuma malaika akamwambia Kornelio, mtu nao pay, sadaka zako zimefika wapi?
Mbele za Mungu. Maombi yako yamesikika mbele za na yamefanyika kuwa ni ukumbusho mbele za nani?
Za Mungu.
Lakini jambo moja nataka nikuhakikishie kitu kimoja, ili ujue kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Na Mungu anawatambua watumishi kwamba mbali na kwamba nimezungumza na wewe kwa kukuhakikishia.